Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Amma ba'd. Nimesikiliza sauti za huyo ndugu, Allah tuongoze sisi pamoja naye, na kinachodhihiri na kubainika hoja alizozitegemea yeye katika kumtetea Dr. Islam ni hoja mbili. Hoja ya kwanza ni kwamba Dr. Islam waliposema yajuzu akhdhul ilmi min ash-shaytani au an ash-shaytani, muradi wake hasa au makusudio yake ni akhdhul haqq, kukubali haki. Hayo ndiyo makusudio, na wala makusudio yake si kama hivyo mnavyo fasiri nyinyi. Yani nyinyi mnafasiri kwamba muradi wake ni kufaa kujifunza na kusoma kutoka kwa shetani. Huo sio muradi wake. Yani hayo sio makusudio ya Dr. Islam, bali nyinyi mlitakiwa mumuulize Dr. Islam. Kwa hiyo hapo qabulu akhdhul ilmi ni akhdhul haqi, na maana yake ni qabulul haqi. Hayo ndio makusudio ya Dr. Islam, ndio makusudio yake. Kwa hiyo nyinyi hamkutakiwa kuyafasiri maneno haya kwa makusudio yenu nyinyi, mkalazimisha mnavyotaka nyinyi, mlitakiwa mumuulize mwenyewe alichokikusudia. Hiyo ni hoja yake ya kwanza. Hoja nyingine ambayo inafanana na hii hoja ya kwanza, hiyo maana mnayoitaja nyinyi masalafi ni maana ni lazim, ni maana inayoyalazimu haya maneno. Haya maneno yenyewe maana yake ya asili ni kukubali haki. Ama hiyo maana mnayoitaja nyinyi ya kufaa kusoma na kujifunza kutoka kwa sheitani, hiyo ni maana ni lazim, ni maana tu ya ziada inayoyalazimu hayo matamko. Kwa hiyo nyinyi hamkutakiwa kufasiri kwa maana hiyo. Mlichotakiwa nyinyi kumuuliza Dr. Islam alichokikusudia ni kipi. Kwa hiyo hizo ndio hoja zake kubwa alizozisema huyu ndugu, ambazo hoja hii ukiitazama yote ni moja na maneno mengine yamejirudia rudia sana, lakini alikuwa akikariri jambo hili. Kwa maana nyinyi kwa nini hamkuuliza alichokikusudia Dr. Islam? Na majawabu ya hii shubuha yake, majawabu ni kwamba jambo la kwanza, Dr. Islam katika kile kitabu chake ilitakikana kwa insaf na uadilifu, ilitakikana lile swali lililoulizwa kwanza aliweke, yani aliandike pale lile swali lililoulizwa na jawabu lake. Hii ndio ilikuwa insaf, badala ya yeye kuwatuhumu watu kwamba wameyakata maneno yangu. Haya ni katika makosa aliyoingia Dr. Islam. Yani katika makosa yake Dr. Islam ni kudai maneno yake yamekatwa, halafu hakuna kinachothibitisha kwamba yamekatwa, kwa sababu yale maneno yaliyowekwa katika sauti ya Sheikh Abdul Fadli na maneno yaliyokuja kuwekwa katika sauti ya Muhammad Bachu ni hayo hayo, wala hayajatolewa, yani hayatoki katika siyaki, kwa sababu ukisema amekatwa, maana yake kuna maneno ambayo yamebainisha muradi wa maneno yake, nyinyi mmeyakata ili kupotosha. Lakini ukisikiliza zile sauti hakuna maneno yaliyoondolewa. Hata hayo maneno yalikuwa katika muhadhara, yaliyotangulia katika muhadhara, wala hayana mafungamano na hili swali aliloulizwa. Kwa hiyo alichotakiwa kusema au yeye alichotakiwa kukifanya ili kuthibitisha kweli maneno yake yamepotoshwa, yametolewa katika muradi wake, alitakiwa lile swali aliweke pamoja na majawabu yake yeye alivyojibu. Hili ni jambo la kwanza. Kwa nini kwenye kitabu chake hakutuwekea swali na hakutuwekea jawabu na akabainisha ni sehemu gani maneno yake yalipokatwa? Hili ni jawabu la kwanza. Yeye anasema kwamba maneno yake yamefanywa batili, yameondoshwa, yamepotoshwa, yamekatwa siaki zake, imma lihaqi au sibaqi, lakini zimetolewa, yani maneno yamepotoshwa. Sasa ili ijulikane kwamba kweli yamepotoshwa maneno yake, yeye alitakiwa tu atuletee maneno yale yaliyokatwa, ambayo yakiwekwa hayo maneno yanakuwa wazi kwa kila mmoja. Sasa ule utata unakuwa umekosekana, yani, kwa sababu yale yaliyobakishwa yale yakiachwa yanaashiria maana ya batili. Yani kwa maana yeye mwenyewe Dr. Islam kwa haya maneno yake aliposema imefanywa batri, inajulisha kwa maana kile kilichobakishwa kile ni maana ya batili, na maneno yale ambayo yamekuja kuondoa, yani maana yake imma kama sio maana ya batil, maana yake hiki kilichobakishwa hiki imma ni maana ya batil au ni maana ambayo haiko wazi, yani ni maneno ambayo ni muhtamila, yani maneno ambayo ni maneno yenye utata, maneno mujmala, ndio muradi wake. Na maneno yaliyokuja kuweka wazi muradi wa haya maneno yamekatwa, yameondoshwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza Dr. Islam anakubali kwamba haya maneno yake haya ni maneno ambayo hayako wazi, yamefungwa fungwa, yani yana maana ya haki na yana maana ya batili. Ndio muradi wa kusema kwake kwamba haya maneno yamekatwa. Sasa kama yamekatwa, yeye alitakiwa kiinsaf na yani na ndivyo inavyotakikana alete lile swali pamoja na kulileta jawabu lake, kwamba jawabu la hili swali ni hili hapa. Hebu tazameni watu, hebu tazameni ndugu, tazameni wasomaji kwamba hapa maneno haya ameyakata Abul Fadhl, haya yameondoshwa, haya amenidhulumu mimi, na ndio maana maneno sasa yakaonekana ni maneno ya batil. Kwa hiyo yeye kwanza anakiri jambo hilo, kwa maana maneno yake imma ni ya batil au maneno yake ni maneno ambayo ni mujmala, na hii inajulikana ni kawaida ya watu wa bid'a kutumia maneno ambayo yana ijmal, maneno ambayo sehemu inataka tafsiri yanafanya ijmal, maneno yahtamilu haqqan wa batilan, ni katika njia hizi na asalibi za watu wa bid'a. Hilo linajulikana, amelitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika vitabu vyake, pia Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Nunia. Katika asalibi zao ni kutumia maneno mujmal. Kwa hiyo kwanza yeye kudai kwake kwamba maneno yake yamekatwa na yale yaliyobakishwa yale yamepotoshwa, maana yake anakiri yale yaliyobaki imma yana maana ya batil au imma ni maneno mujmala ambayo yahtamilu haqqan wa yahtamilu batila. Kwa hiyo yeye analikiri, lakini ukirejea katika lile swali hakuna maneno yaliyokatwa, hakuna maneno. Na ndio maana yeye katika kujitetea kwake Dr. Islam hakuyaleta yale maneno yaliyokatwa ili yamtetee. Hili jambo jingine la msingi, lau kama kweli yangekuwa yamekatwa, katika kujitetea yeye kwamba hapa mimi nimekusudia maana hii ya haki, kwa nini yale yaliyokatwa ambayo wewe unasema yale yamebainisha muradi wako, kwa nini yale usingeyarudisha? Yale maneno ya haki sasa yaliyoondoshwa yale, kwa nini usingeyarudisha? Kwa nini sasa hayakurudishwa wakati kuna maneno ambayo yako wazi hayo ya haki? Kwa nini yasirudishwe hali ya kuwa haya yamekatwa? Hayakurudishwa hayo kwa sababu gani? Hakuna hayo maneno yaliyokatwa, yani hakuna maneno ya haki ambayo yeye ameyasema yamekatwa, na yangekuwepo angeyaleta ili kuthibitisha na ili kujinasua katika hayo yaliyotuhumiwa. Hili ni jawabu la kwanza. Hili ni jawabu la kwanza. Jawabu la pili ni kuhusu haya yaliyosemwa aliposema Dr. Islam kwamba yajuzu akhdhu ilmi ani shaitan au min ash-shaytani. Muradi wa neno akhdhu ilmi katika lugha ya Kiarabu, ukisema akhadha al-ilma an fulanin, manake talaqa al-ilma anhu. Yani rejea wewe kwenye kamusi hivi sasa, tazama neno akhadha anhu maana yake ni nini? Je, maana yake ni kukubali au je maana yake ni kujifunza? Neno akhadhu katika lugha ya Kiarabu ni kujifunza au je neno akhadhu ni qabulul haqi? Tufanye hivyo hivyo kama wanavyotaka wao kwamba neno ilmu hapa maana yake ni alhaq, akhadhul haq, kuchukua haki. Hivyo hivyo ni kuchukua haki. Twende kama hivyo wanavyotaka wao kwamba ilmu hapa maana yake haki ambayo ni alilmu nafi'u sahih. Je, muradi wake hapa akhadhu, muradi wa akhadhu hapa je ni alqabulu kama anavyodai yeye kwamba mimi nilivyosema akhadhu na kusudia kabulu, sikusudii kusoma. Sasa kwenye lugha ya Kiarabu, kwa sababu maneno sisi tunayafasiri kulingana na lugha ya Kiarabu. Wewe umetumia lugha ya Kiarabu, sisi tutayafasiri pia kwa lugha ya Kiarabu. Hatuwezi kuyafasiri tukasema tukuulize tena wewe makusudio yako wakati wewe umezungumza Kiarabu. Umezungumza Kiarabu, maneno yako yatafasiriwa kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu. Kama ulikuwa unakusudia maana nyingine sio kuwa maana maarufu, ulitakiwa pale pale mbele ubainishe kwamba akhadhu hapa maana yake ni kadha, au katika maneno yako ukizungumza ubainishe, lakini muda wako hujabainisha, yanabebwa ala dhahirihi, maneno yanabebwa katika dhahiri yake. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu tukirejea maana ya akhadhul ilmi, maana yake ni talaqi alilmi, ni kujifunza, kuchukua elimu, kujifunza elimu. Na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ukirejea katika sharh ya Iqtida as-Sirat al-Mustaqim ipo, ukirejea katika YouTube utaikuta, alikuwa akielezea masala ya at-tafriqu baina qabuli al-haqqi min ahli al-bid'i wa akhdhi al-ilmi alayhim. Angalia Sheikh ametofautisha baina ya kabuli wa akhdhi. Wewe unasema akhdhi hii ndio hiyo hiyo kabuli. Sheikh al-Islam Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yeye mwenyewe ametofautisha baina ya kabuli na akhdhi. Kwa hiyo neno akhdhi katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kusoma.
Kusoma. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba hapa amejuzisha kusoma kwa sheitani ni sawa, wala usije ukasema hii ni maana lazim. Hii ndio maana ya asili. Yeye anaposema kwamba hii ni maana ya lazim, hii talazum, talazumi gani? Hii ndio maana ya asili ya hili neno. Yaani ukirejea kwenye maajim za lugha ya Kiarabu, tazama hili neno akhadha, je, maana yake ni kabulu au je maana yake ni kujifunza? Na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen yeye mwenyewe anatofautisha baina al-akhdhi wa baina al-qabuli, maana yake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hii ndio maana yake ya asili. Nyinyi mnaodai kwa maana yake ni kabuli, hiyo ndio maana ambayo nyingine sasa ambayo nyinyi mnaileta. Sasa nyinyi ndio mlitakiwa mje kubainisha. Yeye Dr. Islam alitakiwa aje kubainisha, imani pale mimi nilikosea, nilisema akhdhi, lakini muradi wangu ni kusema kabuli, nilikosea lafdhi, lakini maana yangu na makusudio ni kabuli. Hapa nilikosea. Yeye alitakiwa aje kusema amekosea, si kuja kuwatuhumu watu ambao wameyafasiri maneno yake katika dhahiri yake na kwa misingi ya lugha ya Kiarabu. Yeye ndo ana makosa. Yaani yeye alitakiwa kwanza amshukuru aliyekuja kumzindua katika hili kosa. Ah, kumbe nimesema hivi, nilikuwa nakusudia kusema kabuli, basi mimi nimekosea, na hayo makosa yapo. Haya makosa yapo, yani makosa katika ibara. Mtu makusudio yako ni mazuri, lakini unakuja kukosea katika ufikishaji, yani katika ibara. Hata katika shirki kuna shirkun lafdhi, mtu tu tamko lake. Kwa hiyo inawezekana kosa likawa ni kosa la kilafdhi, lakini makusudio yakawa ni maana sahihi. Yani wewe umekusudia katika nafsi yako maana sahihi, lakini lafdhi uliyotumia sio lafdhi sahihi, unakosolewa katika hiyo lafdhi, na wewe unatakiwa utaraja katika hiyo lafdhi kwamba mimi hii lafdhi niliyoitumia sio lafdhi iliyokuwa sahihi, na lafdhi sahihi ni kusema hivi. Kwa hiyo hii maana kama si kama anavyosema ni maana lazim, la, hii sio maana ya lazim, ndiyo maana ya asili, na ndiyo maana Ibn Uthaymeen ametofautisha baina alqabuli wa baina alakhdhi. Kwa hiyo hilo linatakiwa lifahamike. Kwa hiyo hakuna haja ya sisi kwenda kumuuliza makusudio, yeye umekusudia nini kwa kusema akhdhi? La, hili neno linabebwa katika dhahiri yake, kwa sababu liko wazi. Hili neno akhdhi liko wazi. Mtu anaulizwa makusudio yake ikiwa maneno yake hayako wazi, ikiwa maneno yake labda yana ihtimali ya haki na batil kwa usawa, kwa sawa sawa, lakini hili liko wazi. Akhdhi maana yake yenye nguvu au maana yake ya wazi, hata ukirejea kwenye maajim maana yake ni talaqi ilmi. Mtu anaulizwa, tunamtaka mtu istifsal, ikiwa maneno yake yale yamejifunga funga hayako wazi, unakusudia nini kwa kusema akhdhi hapa? Mbona huku ulisema hivi na huku umesema hivi na hapa umesema hivi, umekusudia nini? Lakini neno madamu liko wazi, linajulikana, la yahtamilu haqqan wala, yani manake neno maana yake ipo, maana yake ya dhahiri, linabebwa neno hilo katika maana yake ya dhahir. Kwa hiyo hakuna haja ya kuuliza mtu makusudio na hali ya kuwa maneno yake yako dhahir na maneno yake yako wazi, na hiyo maana iliyofasiriwa hapo ya kufaa kusoma kwa sheitani ndiyo maana yake ya wazi kabisa kwamba anajuzisha kusoma kwa sheitani kwa kutumia ili neno akhdhi alhaq, kwa sababu sio kwa maana ikishakuwa haki basi inafaa kujifunza haki hata kwa mtu wa bid'a, la, kwa sababu Qur'ani ni haki, hadithi za Mtume ni haki, lakini je, inafaa kujifunza hii Qur'ani kwa mtu wa bid'a? Inafaa kujifunza tafsiri kwa mtu wa bid'a? Inafaa kujifunza hadithi za Mtume kwa mtu wa bid'a? Haifai, pamoja kuwa hizi zote ni haki. Kwa hiyo kuna tofauti ya akhadhul haqi na kuna tofauti ya qabulul haqi, kuna tofauti ya talabul haqi na kuna tofauti ya qabulul haqi. Vitu vyote hivi ni tofauti. Akhadhul haqi na qabulul haqi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Dr. Islam hajazuliwa wala Dr. Islam hajaonewa, yani hajaonewa kwamba hii ni maana ya lazim, la, wala haulizwi, haulizwi makusudio ya nini, wakati maneno yake yako wazi. Akhadhu maana yake ni kujifunza, maneno yako wazi hayo, kwa maana yamejuzisha kusoma kwa sheitani. Yeye alitakiwa akubali kuwa hapa nilikosea. Halafu katika talbisi zake alizozifanya Dr. Islam, kwa sababu katika ile risala yake amefanya talbisi nyingi, alipokuja kubadilisha kwamba ili neno ilmu hapa maana yake ni haki, kumbe hakujua ili neno akhdhi liko vile vile. Hata ukisema kwamba akhdhul haq, bado kuna tofauti ya akhdhul haqi na qabulul haq. Shida si kwenye neno la ilmu na haki, shida ni kwenye neno akhadha. Hii ndiyo shida ilipo hapa, ndiyo nukta ya mzozo kusema yajuzu akhdhu. Halafu pia katika mambo yanayotilia nguvu ni lile swali lililoulizwa, nisikilize. Tuna mambo ya kusikiliza. Kuna watu wanasema tusimsikilize fulani, shekhe fulani. Kwa hiyo swali lilikuwa ni kuhusu kusikiliza, na kama ilikuwa ni maswali mawili alitakiwa afanye tafsiri.
Na hata yeye alipokuja kunukuu fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen alizungumza hivyo mambo ya kusikiliza. Je, ninufaike kwa darasa za fulani akafasiri? Je, nisikilize? Kwa masala yalikuwa sio kukubali haki, ni kusikiliza na kujifunza kutoka kwa mwingine. Yani hata maswali yenyewe yako wazi kabisa. Masala yalikuwa yanazungumziwa pale ni kujifunza na masala ni kusikiliza, wala sio kukubali. Halafu yeye alipo katika talbisi zake akasema, mimi nilikuwa na nukuu tu maneno ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen yeye amesema inafaa. Inafaa, mimi nimenukuu tu maneno ya Ibn Uthaymeen, sio mimi nimeyaleta kwa maana. Yani yajuzu akhdhul ilmi min ash-shaytani. Hii ni maana tu ya maneno ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen amesema kukubali haki, kabulu, kwa maana mtume aqarra, mtume alikiri kwamba kila alichokisema sheitani ni haki, ambalo jambo hilo linajulisha kukubali haki kutoka kwa yoyote. Sasa wewe hii unasema umekuja kuyaeleza haya kwa maana yenyewe ndio yajuzu akhdhu. Sasa kuna tofauti kati ya akhdhu na alqabulu, na wala haifai mtu kukielezea kitu bil maana ikiwa hujui vizuri lugha ya Kiarabu, au ikiwa yale uliyoyatumia wewe yuhilu, yani maana yake au yukhillu bil maana, yani kile ulichokitumia ile lugha utakayotumia wewe kuyaelezea hayo ya mtu mwingine, ikiwa yanaitoa kwenye maana, kama uliposema yajuzu akhdhul ilmi, huku kusema yajuzu akhdhul ilmi kunabadilisha muradi na makusudio ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo tayari inakuwa maneno haya si maneno ya Ibn Uthaymeen, kwa sababu aliyosema Ibn Uthaymeen ni kukubali haki, na wewe umekuja kusema ni akhadhul haq, ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana katika riwaya bil maana ni lazima mtu awe anajua lugha ya Kiarabu, hata kama utakuja kuelezea kwa maana, lakini maana iwe ni ile ile, hata kama alfadhi zinatofautiana. Lakini ikiwa maana tayari inatofautiana, kama hapa akhdhu na kabulu, hii haikubaliki. Kwa hiyo katika hayo aliyoyasema, nadhani yeye ameshindwa kufahamu neno akhdhu ni nini, na hii ndiyo nukta ya mzozo. Neno akhdhu, wala hatupo kwenye alilmu na alhaq, la, iwe vyovyote, akhdhu alhaqi, akhdhu alilmi. Shida ni hili neno kusema yajuzu akhdhu badala ya kabulu. Pia swali aliloulizwa linatilia mkazo, maswali ni kuhusu kusoma, sio kuhusu kukubali. Barakallahu fikum.